Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa robo fainali wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023-2024 ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, Afrika ya Kusini, Afrika Mashariki, Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla. Basi fahamu ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mamelodi Sundowns kutokea Afrika Kusini, ambapo mchezo huu unatarajiwa kuchezwa siku ya Jumamosi ya tarehe 30 ya mwezi wa 3 mwaka 2024 majira ya saa 3 usiku katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo sote tunafahamu tayari kikosi cha Yanga kinaendelea na maandalizi, huku kikosi cha timu ya soka ya Mamelodi Sundowns kikiweza kuwasili nchini Tanzania, ambapo kikosi hiki mara baada ya kutua airport tunashuhudia kwa upande mwingine wameweza kuja na kila kitu chao kasoro tu uwanja wa Benjamin Mkapa. Wameweza hadi kuja na vinywaji. Hii ni kutokana kwamba klabu hii inachukua tahadhari katika mechi dhidi ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa soka la Tanzania, unaamini klabu ya soka ya Yanga itakwenda kupeperusha vizuri bendera ya nchi ya Tanzania, like video yetu, alafu tuende kwenye comment section katuambie kwa upande wako wewe unaitakia klabu ya soka ya Yanga ushindi wa goli ngapi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mamelodi Sundowns, kwa sababu kufanya vizuri kwa Yanga ndipo kufanya vizuri kwa bendera ya Tanzania katika michuano mikubwa ya kimataifa ya CAF. Kwa hiyo uzalendo kwanza, mambo mengine baadaye. Kwa hiyo kama Top 5 Media sisi tunamwombea Mwenyezi Mungu aweze kuifanya Yanga kupata ushindi dhidi ya Masandawana ama Mamelodi Sundowns. Na ikumbukwe historia inaonyesha klabu ya soka ya Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Mamelodi Sundowns wamewahi kukutana katika mechi za CAF mwaka 2001, ambapo mechi ya kwanza ilichezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa na mechi iliweza kumalizika kwa sare ya magoli 3-3. Lakini kwa upande mwingine mechi ya marejeano pale Johannesburg nchini Afrika Kusini, Yanga Sports Club aliweza kupoteza kwa magoli 3-2. Kwa hiyo historia inaonyesha Yanga na Mamelodi wamekutana mara mbili, Mamelodi akishinda mara moja, sare ikiwa ni mchezo mmoja. Kwa hiyo tunaona wanakwenda kukutana tena katika mara ya tatu, ambapo mchezo huu Yanga wako vizuri katika viwango vya CAF, wapo nafasi ya 12, huku Masandawana wao katika viwango vya CAF wakiwa katika nafasi ya 4. Kwa hiyo ni mchezo ambao unavutia sana, hususan kwa ubora walionao Yanga na kikosi cha timu ya soka ya Mamelodi Sundowns. Sasa kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Mamelodi Sundowns, kwa upande mwingine klabu ya soka ya Yanga Sports Club imeweza kupata pigo kubwa, huku klabu ya soka ya Mamelodi na wao pia kwa upande wao wakiweza kupata pigo kubwa. Kwa upande wa klabu ya soka ya Yanga kuna nyota wao muhimu ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu. Nyota wa kwanza ambaye Yanga watakwenda kumkosa ni Khalidi Aucho, ambapo Aucho ni mchezaji ambaye ametoka kufanyiwa operation ya goti. Licha ya kurejea katika kikosi cha Yanga Sports Club, lakini hayuko fiti 100% kuweza kuicheza mechi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo kwa upande mwingine Aucho, Yanga Sports Club watakwenda kukosa. Mchezaji mwingine ni Kibwana Shomari ambaye anasumbuliwa na enka. Nyota watatu ambaye Yanga watakwenda kumkosa ni Yao Attohoula Kouassi, ambapo mchezaji huyu naye pia alipata majeraha katika mchezo wa Yanga dhidi ya Azam Football Club, majeraha ya enka. Kwa hiyo majeraha haya yanamweka nje Yao Attohoula Kouassi. Lakini kwa upande wa kikosi cha timu ya soka ya Mamelodi Sundowns ama Masandawana kutokea Afrika ya Kusini, nyota wa kwanza ambaye anakwenda kumkosa ni mshambuliaji wao Themba Zwane, ambapo mchezaji huyu atakosa mchezo huu kwa sababu ya kuwa na kadi tatu za njano. Licha ya kusafiri na kikosi, tunaona kwa upande mwingine mchezaji huyu atashindwa kucheza mechi kwa sababu ya kuwa na kadi tatu za njano. Lakini kwa upande mwingine kikosi cha Mamelodi Sundowns, tunaona kwa upande mwingine taarifa za Afrika Kusini zinasema kwamba mlinda mlango tegemeo Ronwen Williams Anatarajia naye pia kukosa mchezo dhidi ya Yanga Sports Club kwa sababu ya kuwa na majeraha. Lakini Thapelo Maseko mchezaji naye pia anatarajiwa kukosa mchezo kwa sababu ya kuwa na majeraha. Lakini kuna taarifa zinadai kwamba mchezaji anaofahamika kwa jina la Junior Leandro Mendieta, raia wa huyu ni Mwargentina, naye pia anatarajia kukosa mchezo wa Yanga kwa sababu ya kuwa na majeraha. Kwa hiyo tunaona hilo ni pigo zito kwa upande wa kikosi cha timu ya soka ya Mamelodi Sundowns na kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Lakini habari njema kwa Yanga ni kwamba Pacome Zouzoua ambaye aliumia basi ameweza kurejea katika kikosi cha kwanza, bila kusahau kwa upande wa kikosi cha timu ya soka ya Mamelodi Sundowns mchezaji ambaye alikuwa na majeraha ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Mothobi Mvala ameweza kupona na Khuliso Mudau, hawa wote wameweza kupona, kwa hiyo watakuwepo katika mechi dhidi ya Yanga Sports Club.